Hatimaye huo uchaguzi wa Marekani umeendelea kutufungulia masuala mbalimbali duniani ambayo yanazidi kutuonesha namna ambavyo siasa zipo duniani. Kuna somo kubwa sana ambalo limetolewa au linaendelea kutolewa katika uchaguzi mkuu wa Marekani wa mwaka huu 2024. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa vyombo vya habari, hasa vyombo vya kimagharibi, utakuwa umeona tofauti na somo ambalo limetolewa mara baada ya Rais Donald Trump kuwa ndiye mshindi katika uchaguzi huo wa rais. Vyombo vya habari vingi sana vya magharibi vilimnadi Kamala Harris, ambaye huyu ni mgombea kutoka chama cha Democrat, kwamba yeye ndiye raia ambaye anapendwa sana na watu wa Marekani, kwa hiyo ana uwezekano mkubwa sana wa kushinda uchaguzi wa rais hapo nchini Marekani, huku wakimtabiria anguko kubwa sana rais aliyekuwepo madarakani wakati huo Donald Trump kwamba asingeweza tena kurejea madarakani. Lakini kwa bahati mbaya sana ni kwamba Rais Donald Trump, ambaye vyombo vya habari vya magharibi vilikuwa havimpi attention, vilikuwa havimpi nafasi, ndiye ambaye amechukua nafasi ya urais hapo nchini Marekani akiwa ndiye rais wa 47 ambaye atatangazwa mwaka 2025 mwezi Januari. Inafahamika hii kwamba hata wakati wa uchaguzi wa mwaka 2016, wakati Donald Trump Jr. alipokuwa akichuana na Bi Hillary Clinton, vyombo vya habari vya Marekani na magharibi kwa ujumla wao vilimnadi sana, ambalo tunajifunza katika uchaguzi huu wa Marekani. Kwa nini tunamuona Bwana Donald Trump amefanya jambo la tofauti kidogo? Ni kwa sababu Donald Trump anakuwa rais wa pili nchini Marekani kuweka rekodi ya kuongoza kwa awamu mbili ambazo zinatofautiana katika taifa hilo kubwa duniani. Wa kwanza ambaye aliwahi kufanya hivyo ni Stephen Grover Cleveland ambaye aliongoza awamu ya kwanza mwaka 1885 hadi mwaka 1889 kushindana na mwanamama mwaka 2024 Kamala Harris. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba Wamarekani hawapo tayari kabisa kuwa na rais mwanamke katika taifa hilo la Marekani. Huu ni wakati mwingine tena ambapo tumeona demokrasia imeonyesha nguvu yake pale nchini Marekani. Hadi hivi sasa inaonyesha Bwana Donald Trump amejipatia kura 71,111,574 mpaka ninawapa ripoti hii, wakati mgombea kupitia Democrat Kamala Harris akipata kura 66,180,612 sawa na asilimia 47.5 hadi ninaingia kuwapa taarifa hizi. Jambo jingine ambalo limekuwa ni la tofauti kidogo ni kwamba kwenye yale majimbo magumu yote asilimia kama 80 mpaka 90 ni kwamba Bwana Donald Trump ndiye ambaye amefanikiwa kuwa mshindi katika maeneo hayo. Viongozi mbalimbali wa kidunia bado wameendelea kumpongeza Bwana Donald Trump kwa ushindi ambao ameupata, ambapo tumeona kansela wa Ujerumani Olaf Scholz yeye amechapisha bandiko kupitia katika ukurasa wa X, zamani Twitter, ambapo ameendelea kumpongeza vibaya mno rais huyu mteule wa 47 wa huko Marekani. Olaf Scholz ameandika maneno haya: ninampongeza sana Rais Donald Trump kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Marekani. Kwa muda mrefu Ujerumani na Marekani zimekuwa zikifanya kazi pamoja kwa mafanikio kwa ajili ya kukuza ustawi na uhuru katika pande zote za Atlantiki. Tutaendelea kufanya hivyo kwa ajili ya ustawi wa wananchi wa mataifa yetu. Lakini pia nimeona Viktor Orban, mmoja kati ya viongozi ambao wapo Ulaya wa Afrika ya Kusini, amesema hongera rais mteule Donald Trump kurejea kwenye urais. Ninatazamia kuendeleza ushirikiano wa karibu na wenye manufaa kati ya mataifa yetu mawili katika nyanja zote za ushirikiano wetu. Katika nyanja ya kimataifa tunatazamia kuwa hamu ya urais wetu wa G20 mwaka 2025 ambapo tutafanya kazi kwa karibu na Marekani ambayo wanaturithi katika urais wa G20 mwaka 2026. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na rais wa Afrika Kusini Bwana Cyril Ramaphosa. Ursula von der Leyen ambaye huyu ni rais wa Tume ya Ulaya Anasema anampongeza sana Donald Trump. Jusi ni sehemu ya serikali ambayo inahusika moja kwa moja kwa njia isiyo ya moja kwa moja katika mgogoro na Urusi. Bwana Peskov alipoulizwa kama Putin atakuwa tayari kwa mazungumzo ya simu na Trump baada ya uchaguzi, Peskov amejibu, ninarejelea uwazi na uthabiti wa Putin kwenye mazungumzo na ushiriki. Msimamo huu unajulikana duniani kote. Kuhusu maelezo mengine, tusubiri matukio maalum. Peskov pia alipoulizwa juu ya shutuma za kuingilia uchaguzi wa Marekani, amesisitiza kwamba Urusi haijawahi kuingilia masuala kwa Ukraine katika mzozo unaoendelea. Utawala wa Biden umekuwa wa moja kwa moja na wafuasi wa kubwa sana wa Kiev ambao wamekuwa wakitoa mabilioni ya misaada pale nchini Ukraine. Trump hata hivyo ametoa upinzani mkali wa kuendelea kuhusika kwa Marekani na kuahidi kuwa anaweza kumaliza mzozo huo ndani ya siku moja ikiwa atachaguliwa kama rais. Wakati maafisa wengine wa Urusi wameonekana kuwa na matumaini juu ya mabadiliko ya sauti nchini ya Trump, Peskov ameshauri wanatakiwa kujizuia. Anasema ndio, kauli hii ni muhimu sana. Amesema kuhusu ahadi ya Trump ya kushughulikia mzozo wa Ukraine haraka, lakini sasa baada ya ushindi, wakati wa kuingia ofisini, hapa ndipo wanaweza wakazungumza jambo lolote lile. Kwa hiyo kama mlikuwa mnasubiri msikie vizuri zaidi kwamba labda bwana Vladimir Putin anaweza akazungumza nini, the man yuko very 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 strategic, na anaweza asimpongeze direct kama ambavyo watu walikuwa wanafikiria, lakini ni mpaka pale ambapo atasikia mustakabali au ni mipango gani ambayo inapangwa na hawa Marekani, kwa sababu uhusiano wao umekuwa ni wa tofauti kidogo. Si uhusiano wa mtu bali ni uhusiano wa taifa kwa ujumla wake na taifa jingine.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.